Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea na darasa yetu Kitabu Risalatu-l Mu'aawana. Leo siku ya Jumamosi iliyoafiki na tarehe 15 mwezi Agosti, ambao ni sawasawa na tarehe 25 Kiarabu Dhulhijja. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'ala wa la na'lamu anta al-alamul ghuyub. Nawaitu ta'aluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafwa al-intifa wa fawdha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma tasal barakat nabina wa shafina sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natasal barakat maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapo ukurasa wa 32 hapo Nafikiri wa alaika alaika ya tatu sijui hapo Wa alaika bitafrij, si ndio? Anil makir, sawa. Jilazimishe wa alaika bitafrij, jilazimishe kutoa faraja au kuondosha anil makiri, vitimbi au machukivu, sawa. Wabayin, na kuweka wazi, wakadhai hawaiji lmuhtajin, na kutekeleza mahitaji ya wenye kuhitaji. Wa alaika bitafrij, jilazimishe kuondosha anil makiri, machukivu au kitimbi. Wabayin, ndio maana kukiondosha. Wakadhai hawaiji lmuhtajin, na kutekeleza mahitaji ya wanaohitaji. Pia wasatiri aurati lmudhinibin, na kustiri aibu za mudhinibin, wenye kutenda dhambi. Wasatiri aurati lmudhinibin, na kustiri aibu za wenye kutenda dhambi au nyuchi za wenye kutenda dhambi. Umeenda kwa hakika ya maneno. Wakale salatu wasalam, na amesema ishuke juu yake rehma na amani, man yassara ala musiri, mwenye kufanya wepesi, ala musiri, juu ya mkatwa au mwenye uzito. Man yassara, mwenye kufanya wepesi, ala musiri, juu ya mwenye uzito wowote wa shida, wa maradhi, wa haja yoyote. Man yassara, mwenye kufanya wepesi, ala musiri, juu ya mkatwa ambaye hana, yassara Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu naye atamfanyia wepesi, atamlipa wema ule ule. Waman satara muslima, na mwenye kumsitiri muislamu yoyote, stara yoyote, satarahu Allahu fi dunya wal akhira, na Mwenyezi Mungu naye atamsitiri duniani mpaka akhera. Waman faraja an muslimi kurbatan, na mwenye kuondosha kumuondosha muislamu kurbatan, teso lolote, mateso yoyote, min kurabi dunia, miongoni mwa mateso ya duniani, faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, Mwenyezi Mungu atamtanzulia faraja, atamtanzulia kumtanzulia yeye kurbatan, mateso, min kurabi yaumil qiyama, miongoni mwa mateso ya siku ya Kiyama. Tuelewana vizuri? Waman kana fi hajati akhihi, na yoyote ambaye yuwe yuko katika haja ya ndugu yake, kana Allahu, basi awe Mwenyezi Mungu naye fi hajatihi, katika haja ya huyu mwenye kumsaidia mwenzake. Waman kana fi hajati akhihi, na yote ambaye awe yuko katika uhitaji wa ndugu yake akamsaidia ndugu yake, kana Allahu, awe Mwenyezi Mungu naye fi hajati, yuko katika uhitaji wake, katika kumsaidia yeye alomsaidia mwenzake. Wallahu fi auni al-abdi, na Mwenyezi Mungu yuko katika msaada wa kumsaidia mja. Ma kana al-abdu, muda wa kuwa mja, fi auni akhihi, yuko katika msaada wa kumsaidia ndugu yake. Kwa tusaidianeni ili Mwenyezi Mungu naye aweze kutusaidia, kwa maelezo ya hadithi. Tunaendelea. Wa alaika biimatati al-adha min tariqi almuslimin, jilazimishe kuondosha maudhi. Maudhi sio lazima mwiba, ni maudhi yoyote, iwe ni jiwe, ni mwiba, ni chuma, ni gongo, sawa. Wa alaika, jilazimishe biimatati al-adha, kuondosha maudhi, min tariqi almuslimin, Kutoka kwenye njia ya Waislamu wanaopita Waislamu. Fa inna dhalika, hakika kufanya hivyo, min shabil iman, ni katika kijincha, kijitawi, kijisehemu cha imani. Min shabil iman, ni katika kijincha au kiji nukta cha imani. Wa fil hadith, na pana katika hadithi, qala nabiyu sallallahu alayhi wasallama, amesema mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, raaitu rajulan, nilimuona mtu, yatakallabu fil janna, anageuka geuka, anaama katika pepo, mara katoka sehemu hii mara sehemu hii, au kusema yutakallabu kwa majuhuli, anageuzwa, anahamishwa, leo yuko mji huu, leo yuko chumba hiki, leo yuko nyumba nzuri nzuri peponi, fil janna, peponi. Sababu ya kupata fursa hiyo, option hiyo ni nini? Fi ghusni shauki, katika tawi la mwiba. Fi ghusni shauki, katika kijitawi cha mwiba, katoahu, alichokikata, min tariki almuslimin, kukiondoa kwenye njia ya Waislamu. Waislamu kwa wakipata tabu, wakipita kuna kijitawi cha wachokoa chokoa, mara kichwa, mara shingoni, mara machoni, yule mwanamume akakikata, Waislamu wakapita kwa raha. Hilo tu, awa ahamishwa kila siku, au amaama kila siku peponi, atakapo mwenyewe ndakaa. Allahumma jalna minhum. Inshallah atuafikishe mnyoyo za hivi tukapate malipo kama haya. Wa alaika birahmatil yatim walmasih ala ra'sihi, jilazimishe kumhurumia yatima na kumpangusa pangusa juu ya kichwa chake ukimuona. Wa alaika, jilazimishe birahmatil yatim, kumhurumia yatima, walmasihi, na kumpangusa pangusa ala rasi, kichwani kwake. Hasa sikwambii huyu mfanya vibaya yatima sijui ana hali gani. Hapo waambiwa umuhurumie, ni sheria, ni dini. Kuna mwenzako amdhulumu mirathi yake, asaka ila la ilaha illallah. Ya Rabbi tuhifadhi ya Rabbi. Wakale salam, mamasaha, mwenye kupangusa pangusa, ala rasi yatim, kataballahu lahu bikulli sharatin, atamwandikia Mwenyezi kwa kila unywele, marata alaiha yaduhu, unywele ambao ulipita juu ya unywele mkono wa huyo mtu, atamwandikia ashara hasanati, mema 10. Kala alayhi salam, amesema Mtume shuka juu yake rehma na amani, mamasaha ala rasi yatim, yoyote atakayepangusa pangusa juu ya kichwa cha yatima, kataballahu lahu, atamwandikia Mwenyezi Mungu bikulli sharatin, kwa kila unywele, marata alaiha yaduhu, uliopita juu ya unywele ule mkono wa huyo mpangusaji, ashara hasanati, mema 10. Haya, kumshika kichwa tu yatima watapata mema 10. Lakini mwenzetu ndio mwanzo enda muibia huyo yatima, enda mdhulumu afe na njaa. Subhanallah, si jambo zuri. Mungu atuhafidhi, Mungu atunusuru. Ukijiona huwezi, moyo wako ikimbie tu ile kazi. Jamani, mimi siwezi, wapeni watu wengine kusimamia hilo jambo, kwani lazima utafute balaa bure. Wajitahidi, nao jitahidi fi idkhali sururi, kuingiza furaha, ala kulubil mu'minin, juu ya nyoyo za waumini, min kulli wajhin amkanaka ma lam yakun ithma, kwa kila njia inayokuwezekania wewe, ma lam yakun ithma, muda kwa hiyo njia sio madhambi tu. Sawa. Wajitahidi na jitahidi fi idkhali sururi, sio kuchekesha. Umeambiwa itie furaha, ona nkuchekesha. Ni kuzungumza mambo mazuri, kuwaelekeza khairati, kuwa nasihi, kuwapa kama waweza sadaka. Wa alaika bidkhali surur, jilazimishe kuingiza furaha ala kulubil mu'minin, juu ya nyoyo za waumini, min kulli wajhin, kwa kila njia ambayo amkanaka, itakuwezekania wewe, ma lam yakun ithma, muda kwa hiyo njia sio dhambi. Fanya hivyo insha Allah. Inshallah Mungu atuwafikishe kuwa hivyo. Wa alaika bishafaati likulli man salaka an tashfa lahu, jilazimishe pia kumwombea, likulli man, kwa kila ambaye saalaka, amekuomba wewe, an tashfa lahu, umwombee shufaa, fi hajatin, katika haja yote, ila man, umwombee kwa yule ambaye laka indahu jah, una wewe mbele za huyo cheo, una nafasi. Le bwana, mimi mudiri bwana, muogopa bwana yule mzee bwana, mtu mzima bwana, namuogopa shekhe yule bwana mkubwa yule, namuogopa, naomba kanombee kitu fulani. Basi na wewe waweza kwa mudiri kwenda kuomba, kamuombee. Lakini watu ndio waenda kumfitinisha, ndio wanachokiweza kwenda kumfitinisha wenzao. Bwana kanombee kwa waziri, kamuombee, sio ende ukampaka machope ntope kwa huyo waziri. Ndio tabu yetu sisi, kile kinyume ndio tunachokifuata sisi.
Mungu atuhifadhi, Mungu atunusuru, Mungu atuongoze, eh? Wa alaika bishafaa, jilazimishe kumwombea, likulli man, kwa kila ambaye saalaka antashfaa lahu, amekutaka amekuomba umwombee, fi hajatin, katika haja yoyote ya kheri amekuomba, ilaman, ukamwombee kwa yule ambaye laka indahu ja, una wewe mbele za mtu huyo cheo, una nafasi sawa. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yasalu labda, anamuomba, atamuuliza mja, anjahihi, kuhusu cheo chake, ulifanyaje? Kama yasaluhu, kama ambavyo atamuuliza amalihi, kuhusu mali yake, umeichumaje, umeitumiaje? Basi ataulizwa pia kuhusu cheo chake. Cheo chako, hii nafasi uliopewa ulifanyaje? Watu walifaidika kwa nafasi hii au watu walipata madhara, waliumia kwa nafasi uliokuwa nayo? Na ndio tabia yetu sisi wa Afrika, anayepewa nafasi subhanallah, wenzake hawana amani tena, ndio atawatesa, atawadhalilisha, atawatukana, atawafanyaje. Si kitu kizuri. Ni neema Mungu amekupa, itumie vizuri. Ujue hajakuuliza kama alivyokupa mali, atakuja kuuliza. Basi na cheo nacho hajakuuliza. We monitor, we prefect, we si mwalimu, ndio kila ilivyo. Wewe shekhe, wewe imamu, wewe mzee wa mtaa, wewe mwenyekiti wa mtaa, wewe mbunge, wewe waziri. Jijue hiyo ni neema Mungu amekupa hicho cheo, si uhodari wako, si pesa zako, ni neema, itumie vizuri. Sawa ndugu yangu Muislamu, eh? Wa in tawajjaha ala abidin, mele vizuri. Wa in tawajjaha ala abdi shay'un min alhududi shar'iyya, wa in tawajjaha, kikielekea, ala abidin, juu ya mja yoyote, kikaelekea shay'un, kikamwelekea kitu chochote, min alhududi shar'iyya, katika mipaka ya kisheria au hadi za kisheria, kahadi zina wasarika, kama hadi zina, hadi za kuzini, wasarika, na hadi za kuiba, fahadhari, hapo ogopa, antashfa lau, amjia wamuombea, hapo utafuta matatizo na Mungu. Fa inna shafaa, akikakuombea fil hududi, katika hadi za kisheria, ghairu jaizi, jaizatun, ghairu jaizatin, si kwenye kujuzu. Fa inna shafaata, akikakuombea fil hududi, katika hadi za kisheria, ghairu jaizati, si kwenye kujuzu. Sawa ye. Wa in shafata shafaatan, na lau utaombea, wa in shafata shafaa, lau utaombea uombezi wowote, wa in shafata shafaatan, lau utaombea uombezi wowote, fa uhudiyati laka, pakatolewa zawadi, ukapewa zawadi, bisababiha, kwa sababu ya huko kuombea, ukapewa hadiyatan, fa uhudiyati laka bisababiha hadiya, pakatolewa zawadi kwa sababu ya huko kuombea, hadiyatun, zawadi, fala takbalha, usikubali, fa innaha rishaa au rashaa, hakika hiyo ni rushwa, bikasiri rai wa bifatihiha. Sawa ye. Wa idha shafata shafaatan, na pindi na ndugu yangu ukipata nafasi ya kuombea uombezi wowote, fa uhudia laka bisababiha, pakatolewa hidaya kwa sababu ya huko kuombea, pakatolewa nini na bulfail hadiyatun, kukatolewa zawadi, fala takbaluha, zawadi hiyo usiipokee, fa innaha rishaa au rashaa, hakika zawadi hiyo ni rushwa, achana nayo. Mwanaelewa? Lakini umemsaidia ndugu yako, basi vimekwisha. Sawa. Wa alaika bitabasum, jilazimishe kufurahi furahi, kucheka cheka, kutabasamu, fi wujuhil mu'minin, katika nyuso za waumini. Wa alaika bitabasum, jilazimishe kutabasamu, fi wujuhil mu'minin, katika nyuso za waumini. Wa tilakatil wajhi, na ukundufu wa uso, so kila saa umesinywa kama vile wa umwana uharo. Wa idhahari albishar, na kudhihirisha furaha, lahum, kuwadhihirisha wao au watu. Wa idhahari albishra, na kudhihirisha furaha, lahum, kuwadhihirisha wao. Wa tibil kalami maahum, na kuwa na maneno mazuri pamoja na wao watu. Walini ljanib, na janibu yako ilainishe, uwe mlaini. Naam ndugu yangu, ehe bwana, hauna nini shekhe? Bwana umekuja leo, lakini alhamdulillah hali yangu bwana sio nzuri, lakini inshallah kwa baraka za Mtume na tuache, tuamwachie Mungu, inshallah ikipatikana tu mimi nitakupigia simu inshallah. Wewe nenda ndugu yangu. Kwa hivyo shote na nini bwana, una tabu bwana, kuwa na subra bwana, hizi hali kila mmoja ni mbaya kipindi hiki, nini bwana, hebu nenda bwana. Si vizuri jamani hivyo. Huyo ambaye hapendi pia na yeye maskini pia ana haya nayo, sumuni ana kichaa. Tuelewana vizuri eh?
Walini lijanib, na ulaini wa janib, wa hafdhi ljanahi, na kuinamisha bawa hivi bwana bwana, inshallah ndugu yangu hivi. Qala Allahu taala linabiyihi, amesema Mwenyezi Mungu kuambia mtume wake, wahfidh janahaka, inamisha bawa lako, lilmuuminina, kuwainamisha waumini. Iwa mpole, iwa mtaratibu, usiwe fedhuli, usiwe na kauli ya hasira na chuki, si vitu vizuri eh? Twaelewana? Lakini wahfidh janahaka, inamisha bawa lako, lilmuuminin, kuwainamishia waumini eh? Wakale salatu wasalam, la tahkiranna minal marufi shay'a, la tahkiranna taukidi, la tahkiranna, msidhereu, msidhereu, minal marufi, katika wema, shay'an, kitu chochote eh? Sheikh Namani kishakuja kwa nakutafuta. La tahkiranna, msidhereu, msidhereu, minal marufi, katika wema, shay'an, kitu chochote eh? Tuka pamoja lakini eh? Walau antalqa akhaka, ijapokuwa ni kukutana na ndugu yako, biwajihin twaliqi, kwa uso mkundufu, pia hilo si dogo, fanya hivyo. Sio mtu ustadhi, vipi habari za siku? Salam. Kisa nini ya Rabbi? Kuna nini? Kama huna hela alokunyima Mungu, sio mimi. La mania lima atwaita, mwenye asema hivyo eh? Wakale salatu wasalam, alkalmatu twayiba, tamko zuri kumjibu mwenzako, sadakatu ni sadaka. Kwa nini umjibu vizuri eh? Wa minal ma'thur, na katika maneno yaliyopokelewa kutoka kwa maswahaba au kutoka kwa mwenye mtume, idha altaka almuslimani, watapokutana waislamu wawili, fataswafaha, wakapeana mikono, kusimati bainahuma mi'atu rahmatun, ugawanywa kati yao rehema 100. Wa minal mathur, katika hadithi au maneno ya maswahaba, idha altakal musliman, pindo akikutana waislamu wawili, fataswafaha, wakapeana mikono, kusimati bainahuma mi'atu rahmatun, hugawanywa kati yao rehema 100. Sawa, tisuuna li aktharihima bishira au bushira, 90 ni za ule mwingi wao wa furaha. Yule aliocheka cheka aliotabasamu apewa 90 peke yake, zabaki ngapi? 10 tu. Kwa jitahidini jamani, kukutana na wenzako uwe mchekevu, sio kusinywa kila saa. Matatizo ni ya kila mtu jamani, Mungu ndo kaumba hivyo. Wahadhari, ogopa antahajira muslima, kumweka shonde muislamu yote, lihadhi nafsika, kwa fungu la nafsi yako, kantukana hatusemani tena. Fa iniktalatil maslahatu dunia, umeelewa dinia. Fa iniktalat, ilo jambo ilo fungu ulofanya pao ukatukana likuhukumilia maslahatu dunia, maslaha ya kidini, basi hajuruhu, uko kumweka shonde, fala tajuruhu, usimweke shonde, fauka thalathat ayyam, zaidi ya siku tatu. Narudia, fa iniktalatil maslahalatu diniya, hilo jambo mliogombana kama kakuudhi kwa mambo ambayo yanahukumilia maslaha ya kidini mpaka ikafikia hajiru, kumweka shonde, umeelewa? Fa iniktalatil maslahalatu diniyati hajiruhu, likihukumilia maslaha ya kidini huko kumweka shonde, sawa. Fala tahjuruhu, usimweke shonde, fauka thalathat ayam, zaidi ya siku tatu. Waka alayhi salatu wasalam, man hajara akhahu, mwenye kumweka shonde ndugu yake, fauka thalathi, zaidi ya siku tatu, adkhalahu Allahu nara, Mungu atamuingiza motoni. Mungu atuhafidhi, Mungu atunusuru. Illa an yatadarakahu Allahu, ila Mungu akimdiriki, akimpata, akimsaidia, birahmati, na rehema yake, hapo kapona. Wa mahalu hadha, wa mahalu hadha, na mahali pa maelezo hayo, idha kana alhajar, itakapokuwa hilo shonde litaadibi, ni la kumpa adabu, sawa, mela uzuri, utapata na rehema ya Mungu. Fama idha kana liitharihi, itakapokuwa la kujitanguliza yeye mwenyewe, la kujihusu yeye mwenyewe, ndio hiyo heshima yake, hiyo ni batilan, au ni tarkuhu wa haki, au ni kuacha haki, fala akhira lahu, hapana mwisho kwake. Illa birujuihi ila alhaki, isipokuwa akitaka kupona arudi aifuate haki ilivyo, ni kumsema. Mwanaelewa? Narudia, wa mahalu hadha, hapa mahali ambapo weza ukamweka shonde mtu zaidi ya siku tatu afu ukapatwa na rehema ya Mungu, ndio maana yake, umeelewa?
Idha kana alhajru, itakapo huko kumweka shonde, litaadibi, ni kumtia adabu, sawa. Fa ama idha kana, ama itakapokuwa kumweka shonde liitharihi, ni kujihusu kwake, ni kujitanguliza kwake, hiyo ni batilan, fabatilan, ni batili. Umeelewa vizuri? Au ni kutanguliza kwake, kuitanguliza batili pia ni sawa. Au tarkuhu, au kuacha haka, kuacha haki, fala akhira lahu, hapana kheri kuweka shonde hivyo kwa kuitanguliza batili au kuacha haki. Hapana nini, hapana nini, hapana nini kheri, hapana mwisho kwake, ila birujuihi, ila arejee, ila alhaki, ifuate haki. Si imeeleweka ibara jamani? Kwa hiyo utakapopata rehema ya Mungu, itakapokuwa kuweka shonde huko wamtia adabu, leo itakapokuwa ni kuitanguliza batili kuliko haki au kuiacha haki, hapana mwisho, hutopata kheri ila urudi kwenye hiyo haki. Wa alaika biidhari lfarhi walistibshari, jilazimisha kudhihirisha furaha, walistibshari, na bishara, bikulli ma, kwa kila ambacho yatajaddadu, kida kuja upya, lilmuslimin, katika Waislamu, minal masari, miongoni mwa furaha. Wa alaika, jilazimishe, biidhari lfarahi, kudhihirisha furaha, walistibshari, na bishara, meno maana moja, bikulli ma, kwa kila ambacho yatajaddadu lilmuslimin, kinawajilia upya upya Waislamu, minal masari. Leo madrasa imefunguliwa, wafurahi, wacheka. Kanuzuli amtwari, kama kushuka mvua, sio mvua yashuka wewe atukana nini bwana, imekuwa mji matope, hatuna raha. Huo sio Uislamu, ni kufurahi. Alhamdulillah, mahindi huko kwetu wapi zigua yatapata nguvu, korosho huko tujasini, alhamdulillah zitazaa, washukuru, raha. Hiyo nayo ni rukhas, rekebisheni hapo, wamekosewa, imekuwa ruha hii, imeelewa. Wa ruhasil as'ari, na urahisi wa bei. Alhamdulillah, rais katangaza bungeni kwa sukari ishuke bei, wafurahi, ndio Uislamu. Wa ruhasil as'ari, na urahisi wa bei ukishuka. Wa dhuhurihim, na kudhihiri kwao hizo bei, hivyo vitu gani rahisi hizo, alalbaghina walkufari, wa dhuhurihim, na kudhihiri kwao hao Waislamu, wa dhuhurihim, na kushinda kwao hao Waislamu, alalbaghina, wakawashinda madhalimu, walkufari, na kuwashinda makafiri, pia ufurahi. Manaelewa? Lakini ataja mfano kanuzuli amtwari, ufurahi kama vile kushuka kwa mvua, waruhasil as'ari, na urahisi wa bei bidhaa hizi, wa dhuhurihim, na kushinda kwao Waislamu, sawa, alalbaghina, wanapowashinda madhalimu kama wamegombana nao, wamepigana nao, walkufar, na makafiri. Twende tumalize angalau hicho kimoja hapo, wamesemaje? Pia wa alaika bilhuzni, jilazimishe kuhuzunika, waliihtimam, kunyongeka, kupata tabu, bisababi ma, kwa sababu ya ambao yanzilu bihim, yanawashukia Waislamu. Wa alaika bilhuzni, jilazimishe kuhuzunika, waliihtimam, ghamu ni huzuni kubwa ile ya moyoni. Huzuni ni huzuni ya kawaida, lakini ghamu ile huzuni kubwa, sawa. Bisababi ma, kwa sababu ya ambao yanzilu bihim, yanawashukia Waislamu, minalbalaya, miongoni mwa mabalaa, walwabaa, yote kwa maana moja, balaa na wabaa ni balaa kubwa na balaa dogo, balaa dogo na balaa kubwa. Balaya ni maondo haya, umeelewa? Walwabaa, wabaa hivi kina corona, umeelewa vizuri, ndio wabaa. Balaya ni ile ambayo inaweza kumpata mmoja au watu wawili, lakini walwabaa hilo ndio ni baa, hilo inaitwa baa Kiswahili, sawa. Walghalau, na ughali roba wa bidhaa, mchele umefika leo ni 3000, la ilaha illallah, wahuzunika. Walfitani, na fitina ikishuka mahala, subhanallah, ya Rabbi, tengeneza taasisi za Kiislamu ziondolee fitina. So naye wazidi kuziapiza, watazidi wale wamezidi, sawa. Watawajuh, na kuelekea ila Allah, watawajuh, na kuelekea ila Allah, fi an yakshifa dhalika anhum, katika kumwomba Mungu an yakshifa, aliondoshe balaa lile au aondoshe korona hiyo, anhum, kuondosha Waislamu hapo walipo, maata silimi, pamoja na kusalimika, likadhaihi, kwa kuhukumu kwake Mungu, wa kadari, na kadari yake. Wa alaika bilhuzni, jilazimishe kuhuzunika, wal ihtimam, na kuhuzunika sana, bisababi ma, Kwa sababu ya ambao yanzilu bihim, yatawashukia Waislamu, minal balaa, katika maondo, walwaba, na mabaa haya, walghala, na ughali wa bei, walfitani, na fitina. Watawajuh, pia elekea wewe, ila Allah, kumwelekea Mwenyezi Mungu, fi an yakshifa dhalika anhum, katika kuwaondoshea Mwenyezi Mungu, anhum, kuwaondoshea wao Waislamu, dhalika, balaa hilo Maatasilimi, pamoja na kusalim, likadhaihi, kukubali, ndo taslimi hii hapa, sio kusalama salama. Maatasilimi, pamoja nayo usalimu amri, likadhaihi, na mahukumulio ya Mungu wa kadari. Kama ni kadari hii, ni kadari ya Mungu tu jamani, ndio maana twamuomba Mungu, ndio maana twakaa tukaomba Mungu, ni kadari ya Mungu, ni mahukumulio ya Mungu, si jambo jingine lolote. Sio mwanzo watu wagawana, timu hii ende Kicheba, timu hii ende Zigua, timu hii ende Digo, timu hii ende Pemba, enda tafuta wataalamu. He baba we, huko ni wapi tena? Mtaalamu ni Allah Alwahidul Qahar peke yake. Sawa. Wakad kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na amesema mtume wa Mungu sasa, malam yahtam, yule ambaye hashughuliki, hahuzuniki, hapati tabu, biamri lmuslimin falaisa minhum, yeye si katika Waislamu. Wenzako wauguliwa pale, wenzako waafa pale na njaa, wewe ndio mwanzo bana, pana njaa hapo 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 nyumba hiyo, ai, watu washinda shekhe. Huhuzuniki, hukereki, upati tabu, wewe si Muislamu. Malam yahtam, yule ambaye hahuzuniki, biamri lmuslimin, hashughuliki na jambo la Waislamu, falaisa minhu, si katika wao. Mwanaelewa, ni mtume sio mimi. Wakala salawatullahi alayhi, na amesema mtume rehma zimshukie, mithlul mu'minin, mfano wa waumini, mithlul mu'minin au mathalul mu'minin, mfano wa waumini, fi tawadihim, katika kupendana kwao, wataatufihim, na kuhurumiana kwao au kufanyana pole kwao, mithlul jasadil wahidi, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu ulwu, ikishitaki kutoka katika hicho kiwiliwili, udhun, kiungo kimoja tu. Idha shtaka, kikishtaki kuumwa, minhu, kutoka katika hicho kiwiliwili, udhun, kiungo kimoja, sawa. Tadaa, upelekea au huitana, lahu, huitana kwa ajili ya kile kiungo kimoja, huitana sairul jasadi, kiwiliwili chote, bilhumma, kwa kupata homa, wasahari, na kukesha. Wewe umwana jino tu katika viungo vidogo, nafikiri kama mwanadamu ni jino, si ndio? Hali umwe jino, utasikia je, macho hatoshughulika, mdomo hautoshughulika, mgongo hautoshughulika, hulali, mwili mzima utapigana simu, bwana bwana, huko sio mchezo shekhe, jino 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 jino. Chukulia mfano, na ndio kila kiungo cha mwanadamu. Mathalul mu'minin, mfano wa waumini, fi tawadihim, katika kupendana kwao, tupendane kama hivi, wataatufihim, na kuhurumiana kwao, kufanyiana, kutwaliana pole kwao. Mathalul jasadil wahidi, ni kama mfano wa kiungo kimoja, sa kiwiliwili kimoja, mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu, kikishtakia kuumwa katika hicho kiwiliwili, udhun, kikashtakia kiungo kimoja, mimi jino naumwa, mwanaelewa. Tadaa lahu, vitapelekea kutokana na lile jino, au vitaitana kutokana na lile jino, sairul jasadi, kiwiliwili chote kitaitana, jamani njooni hapa mkutano, bilhuma, kwa kupatana homa, wasahari, na kukesha. Si kwamba litakesha lile jino peke yake, na ni homa, homa litoka pale kwenye jino, maumivu mwili mzima utaumwa, mwanaelewa. Lakini ndio jino, ndio kucha, ndio jicho, ndio mguu, ndio kila kitu. Kwa tutakiwa Waislamu tuwe kama hivi kupendana kwetu, lakini si watu wa sasa ndugu yangu. Kila mwenzake akiwa na shida ndio furaha kwake yeye, kila mwenzake akiwa na matatizo ndio raha hiyo. Wale watakufa wale, fa mchezo nini? Fa mchezo nini? Hawakujipanga, hawakujipanga. Wasi wafanya kazi, tupiga kazi, wamekaa pale tamtambua, wasoma tu, wasoma tu. Wanaelewa sasa njaa inavyowakumuta, hawakujipanga. Haya bwana, hodari wewe uliojipanga, jipange paka ufike wapi? Wakala idha asda ilaika muslimun marufan, wakala akasema Mtume, idha asda ilaika muslimun marufa, atakapokutendea wewe Muislamu wema, sawa.
Fajazi bikabulihi minhu wa shukurihi, fajazi mlipe, bikabulihi minhu, kwa kuukubali wema huo, wa shukurihi, na kumshukuru, wa mukafati, na kumlipa kama unacho cha kumlipa. Wakala, amesema Mtume, idha asda ilaika, atakapokutendea wewe muslimu muislamu, maarufan, wema wowote, fajazi, mlipe, bikabulihi minhu, kwa kuukubali wema huo kutoka kwake yeye, eh? Pia washukurihi, na kwa kumshukuru, sawa, wa mukafatihi, na kwa kumlipa kama unacho cha kumlipa. Faila mtakdira alaiha, usipoweza kumlipa, sawa, au kana mimman, au alokutendea wema ni miongoni mwa watu ambao tuhishuhul mukafaatu, unamtia kivumvu, unamnyongesha kule kumlipa, ananyongesha. Kuna watu wengine akikusaidia ukimlipa mnyongesha, kwamba jamaa kanilipa bwana, angalia bwana, mimi nimechinja ng'ombe leo hapa mmeletewa, nimempelea fungu la nyama, naye angalia jioni kaniletea fungu la samaki. Nini mambo haya bwana, mimi nimempa vya tosha. Mwanaelewa? Ndio watu namna hiyo. Fa alaika bidua ila, kama mwenyewe hapendi kulipwa au wewe hukupata cha kumlipa, fa alaika bidua ilahu, jilazimishe kumwombea dua pale pale, rudisha dua. Alhamdulillah, Mungu akubariki ndugu yangu, Mungu akuhifadhi. Ndio Uislamu unavyotufundisha. Sawa jamani, eh? Wakala, amesema Mtume, idha asda ilaika muslimun maarufa, atakapokutendea kukutendea wewe muslimun, muislamu mwenzio yoyote, maarufan akakutendea wema, fajazi, mlipe, bikabulihi min, kwanza ukubali ule msaada, wa shukuri, kisha mshukuru, wa mukafati, na umlipe kama una cha kumlipa. Faila mtakdira alaiha, endapo hautaweza kumlipa, au kana mimman, au alikuwa ni miongoni ya watu ambao tuhishuhu lmukafaatu, kuna mnyongesha, kuna mtia kivumvu kule kulipwa, fa alaika bidua ilahu, jilazimishe umuombee dua, muombee dua, Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Ndio Uislamu unavyotufundisha. Sio umekaa kimya, huna cha kulipa, huna cha dua. Ha, vipi babangu, na wewe umesaidiwa? Mwanaelewa, lakini tutakuelewa vibaya, umwanga nini mpaka ushukuru eh? Wakad kala salatu wasalam, Mtume mwenyewe asema, lau uhdiya ilayya dhirau, lau yaletwa zawadi kwangu mimi, dhiraa, mkono wa mbuzi, mkono wa ng'ombe, mkono wa ngamia, ndo dhiraa, sawa, au kura au kiga. Kiga ni ili paja, la kabiltu, ningelikubali nkala. Walau duitu ila dhiraa, na lau naalikwa naitwa kwenye dhiraa au kura au kwenye au mapaja, la ajabtu, pia ningekwenda. Huu ndio Uislamu, Mtume mwenyewe ameelekeza hivyo, eh? Wakala man istana ilaikum maarufa, man istana ilaikum maarufa, mwenye kuwatendeni nyinyi wema, fakafiuhu, mlipeni. Fa ila mtakdiru ala dhalika, msipoweza kumlipa, fad'u lahu, muombeni Mungu. Wakala, amesema Mtume.